Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, nafurahi uwepo wenu, Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Wizara ya Mipango na Uwekezaji, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, Bwana Nehemia Kyando Mchechu, Msajili wa Hazina, Bwana Wahid Mohamed Ibrahim Sanya, Msajili wa Hazina Zanzibar, Mwenyekiti wa wenyeviti wa kamati ya mitaji ya umma na wenyeviti wenzio, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, wazee wetu wa Dar es Salaam mliokuja kutuunga mkono leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wenyeviti wa bodi na wakuu wa mashirika na taasisi za umma, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa, lakini kwa neema hii ambayo leo tunaipokea. Naishukuru sana Wizara ya Mipango na Uwekezaji kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kutuandalia tukio hili muhimu la kupokea gawio kutoka kwa makampuni binafsi ambayo serikali ina hisa, lakini pia kupokea michango ya kisheria kutoka kwenye taasisi na mashirika ya umma. Kwa kuwa leo ni siku ya kwanza kukutana nanyi mashirika yote tangu matokeo yale ya Hanang, naomba niwashukuru sana kwa msaada mlioutoa wakati ule. Nashukuru mashirika yote. Kitendo kile ndiyo tafsiri halisi ya mashirika ya umma, yaani kufanya kazi na kuguswa na shida za umma zinapotokea. Asanteni sana, mlifanya jambo jema sana. Ndugu zangu, ofisi yangu ilipokea maombi kadhaa kutoka kampuni ya NMB na kampuni nyingine kutaka kuwasilisha hundi, lakini nikasema kwa sababu maombi ni mengi, tukikaa kila siku kampuni moja itakuwa Tukaja na wazo hili la siku maalum ya kupokea gawio, na ni ombi pia la msajili wa hazina. Sasa nataka nikwambie tu kwamba hilo ombi tumelikubali na kutakuwa kila mwaka na siku maalum ya kupokea gawio. Sasa wakati wanaopokea gawio wanatajwa hapa, huko nyuma kulikuwa kuna Nadhani ni kwa sababu kuna wengine wangetoa nyingi zaidi, lakini wamechelewa kuwasilisha. Kwa hiyo tukijua siku maalum tutafanya haraka kuwasilisha, na yale ile tathmini sasa, assessment ya nani katoa nyingi itafanyika kwa vizuri, kwa sababu wote mtawasilisha kwa muda unaotakiwa. Kwa nadhani hilo litaondosha hiyo. Leo tumeona kwamba tumepokea hisa kwa makampuni 10 yaliyochaguliwa, na lakini pia ni fursa muhimu ya sisi kukutana hapa, makampuni yote, wenye viti wote, kupeana changamoto. Mwenzangu, uliwezaje kufika hapo? Mbona mimi sikufika? Mimi nina tatizo hili, wewe una tatizo gani? Lakini liliponipa furaha zaidi ni pale kusikia maelezo kutoka kwa NMB, wameeleza ya kwao, kutoka kwa niaba ya wenziwe, lakini zaidi kajikita kwake. Lakini tumesikia NMB oye! Lakini nakupongezeni sana NMB, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana, na hongera kwa niaba ya wenzio wote. Lakini tumesikia kwa mhimili wa Bunge na mmemsikia alichokisema Kwamba wao wanashauri serikali, serikali tunatekeleza, na leo yale tunayoyatekeleza yametufikisha hapa tulipo. Lakini tumesikia kwa wachangiaji mbalimbali. Kwa ni fursa nzuri ya kupata kukutana na kuelezana, kusema changamoto zilizopo, kusema mafanikio yametoka wapi. Ni fursa nzuri pia tukifanya siku moja kuwa ya gawio kutoka kwenye mashirika kwenda serikalini. Kwa hiyo naishukuru sana na kuipongeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuratibu zoezi hili. Ndugu zangu, siku zote ni nia na msukumo wa serikali kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za jamii. Tuifanya hivyo serikali inafanya hivyo kwa kuweka mazingira bora ya kufanya biashara, kutunga sera rafiki au sera chanya zinazohamasisha uwekezaji nchini. Leo tunapopokea gawio kutoka kwa makampuni ambayo serikali ina hisa chache kama vile NMB, Airtel, Twiga, nimeambiwa ni Twiga Minerals, sio Twiga Cement, Puma na TPC, ni ushahidi kwamba sera zetu tulizoziweka, miongozo iliyowekwa na serikali, mazingira yaliyojengwa yanafanya kazi kwa wale wanaotaka kufanya kazi. Wametumia fursa hiyo, wametumia mazingira hayo. Sera ni zile zile za serikali, wamezitumia na wameweza kufanya kazi na kufikia pale walipofikia. Sasa niwaombe wengine nao, kama wengine wameweza, nyinyi mshindwe, kuna nini? Nadhani inawezekana. Na tumeweka mazingira haya ili mashirika yafanye kazi, wapate faida, tupate gawio. Bila faida hakuna gawio, na bila sera nzuri hakuna kupata faida. Kwa tunatengeneza sera nzuri, wapate faida na hivyo tupate gawio. Kwa niwashukuru sana kwa hatua hii. Lakini pamoja na kujipongeza kama serikali kwa sera zetu, mazingira tuliyoyajenga, naomba pia niwapongeze wenzetu walioko kwenye makampuni, watendaji na wenye viti wa bodi. Na kupongezeni sana kwa kutumia mazingira bora tuliyoweka kufanya biashara na kupata faida. Nazipongeza bodi za wakurugenzi na management na za makampuni hayo kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na hivyo kupata faida iliyosababisha leo au muweze kutoa gawio kwa wabia wenu ikiwemo sisi serikali. Tunawashukuru sana. Sasa mwenyekiti wa kamati ya mitaji kutoka bungeni alisema hapa, lakini na msajili wa hazina alisema kwamba magawio makubwa tuliyopata leo hapa ni kutoka kampuni ambazo serikali tuna hisa chache. Ina maana kwa sehemu kubwa ni private sector na serikali tuna hisa chache. Lakini yale ya kwetu ya serikali hamkuyaona hapa, hayapo. Lakini sera ni zile zile, mazingira ni yale yale, ila serikali kuna kubweteka. Mimi ni wa serikali, nikikwama serikali ipo itanipa. Lakini hawa wenzetu wana struggle, wanahangaika, wanatumia mbinu zote za biashara waweze kufanya biashara na waweze kufanya faida, halafu wao wapate na wanahisa wao waweze kupata. Kwa hiyo hii ni message kwa yale mashirika yetu ambayo ni 100% mashirika ya kiserikali. Hili ni la kuangalia. Tumeambiwa hapa kwamba kuna target ya 10%, lakini kwanza kwenye gawio ni 11, lakini tulipo ni 3%. Na 3% tulikuwa nayo toka mwaka jana, na mwaka huu tuna mark time hapo hapo 3%. Ni imani yangu kwamba mwakani tutasogea, na tutasogea ikiwa mashirika mengine nayo yale 159 ambayo hakutoa chochote mwaka huu, na yenyewe yatajituma, yatafanya kazi na yaweze kuchangia serikali. Tutasogea. Lakini hata yale ambayo yametoa lakini si kwa kiwango kinachotakiwa, na wenyewe watajituma zaidi, na waliotoa zaidi watajituma zaidi ili tuweze kukusanya za kutosha. Pongezi maalum kwa makampuni yaliyoleta gawio kwa serikali. Wale ambao wametoa mchango wa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria. Na makampuni haya ni kama TPA. Sasa TPA, mwaka jana na hakika level yenu haikuwa hivi, lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini mmeweza kufikia kiwango hiki, na mwakani tunatarajia kiwango kikubwa zaidi, pengine double ya hiki mlicholeta leo. Hakuna sababu kama mtaoperate na private sector iliyoko pale, na pale kuna watu wawili ambao tumeshawaruhusu, mmeomba maombi zaidi, lakini hata wale wawili tu kwa mwakani mnaweza mkadouble hii standard. Na huko ndiko tulikuwa tunaelekea ndugu zangu. Wale waliopiga kelele, mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza, mauzo yale faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia utapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi. Kaeni tu TPA. Lakini pia TCRA na wenyewe wamevuka kiwango, ni utendaji mzuri, usimamizi mzuri wa mapato yanayopatikana, wamepata wao, lakini tumepata na sisi kama serikali. TFS, wachoma mikaa, hawa mapato yao mengi yanatoka kwenye mikaa. Sasa huko mimi nina vita nako, kwa lazima muangalie ngo nyingine sasa mtakayopata pesa. Huko kwenye mikaa tupige vita kwa pamoja, twende kwenye clean cooking na tuache kukusanya kutoka kwenye mikaa. Jinsi mnavyokusanya ndio mnawaambia watu chomeni. Sasa tulinde misitu ili tulinde mazingira yetu, tulinde hali ya hewa yetu ndani ya nchi. Lakini pongezeni, hongereni sana TASAC, TASAC, TASAC. Hongereni pia, mmejitahidi na BRELA, hongereni sana, mmejitahidi. Nadhani mwakani mtafanya vizuri zaidi. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza bodi za wakurugenzi. Hebu wenye viti simameni. Nilikuwa naangalia wanapokuja na cheki hapa, wale wenye viti ambao wamekuja kupeleka cheki wakuwa wanakuja vichwa vinene kweli, wako hivi. Sasa wale wengine ambao bado cheki zenu hazijasogea, jitahidini, simamieni mashirika ili mwakani zipokelewe cheki nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini pamoja na kwamba kaeni tu, pamoja na kwamba mashirika mengi hayajaleta migao yao, lakini angalau kuna vijimageuzi vinatokea huko. Kwa wenye viti, nendeni kasimamieni. Nendeni kasimamieni mashirika yetu, hii ndio faida yake. Nizipongeze pia, ya mapongezi ndo hayo kwa ujumla. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi wa mashirika yote ambayo bado hajatoa mchango wake wa serikali na ile ambayo yametoa chini ya kiwango kinachotakiwa, wahakikishe wanafanya hivyo. Tumeambiwa na msajili wa hazina hapa kwamba makusanyo bado yanaendelea. Tageti yetu kwa mwaka huu ni bilioni 850, eti msajili wa hazina 850. Tuko kwenye bilioni 600 na ni imani yangu kwamba mliobaki mtachanga au mtaleta gawio lenu ili tufikie target tuliojiwekea. Ofisi ya msajili wa hazina, sina shaka utasimamia hilo. Lakini niseme kwamba viongozi wa wizara ambao mna mashirika, nasema leo ya pili, nadhani nilizungumza kule Arusha tukiwa kwenye kikao kile cha retreat kwamba viongozi wa wizara acheni basi kutia mikono huko na kupeleka meseji nyingi nyingi, fanya hili fanya lile, leta leta.
Nadhani bado yanatokea kwa sababu wanapiga makofi kule. Lakini muwaruhusu wawe na ubunifu. Nilikuwa naangalia wanaokuja kuleta cheki hapa ni vijana wadogo wadogo, na hata wenye viti nao huwezi kumuita mzee, bado naye ni kijana. Kwa hiyo vijana hawa wana ubunifu, waacheni, wapeni fursa, wafanye, watumie ubunifu wao kuangalia vyanzo vya fedha, kuangalia nini watafanya ili waweze kukuza mashirika yao. Najua nyie mliopewa dhamana ya mashirika, ukiweza kulikuza shirika ni legacy yako na inakupa furaha ya moyo wako kwamba umefanya, umeweza. Mwenye viti au watendaji, ni legacy yenu, na shirika lazima ulitreat kama la kwako. Sasa ninaposema hivyo, watu mnakwenda kutreat mashirika kama ya kwenu kwenye kuweka fedha mfukoni na kufanya mnavyotaka, sio kufuata miongozo na sheria za serikali kuongeza pato la shirika, kuongeza tija ya shirika ili serikali ipate na nyinyi kama viongozi wa mashirika na watendaji mweze kupata pia. Kwa sababu mkisema mnamkamua mama serikali kila mwaka, sisi tunatoa, nyinyi hamrudishi, sisi tunatoa, hiyo ni biashara kichaa kwa kweli. Hiyo ni biashara kichaa. Na mtu yoyote mwenye akili hiyo biashara haielewi kwamba wewe unapokea tu hurudishi kitu, na mwongozo wako kwenye shirika lako unakwambia kabisa kwamba wewe ufanye kitu. Kwa yale mashirika yanayotoa huduma tunayaelewa, tunayaelewa vizuri sana. Basi angalau tuwe na mzigo wa yale yanayotoa huduma, lakini wale wa biashara mjikongoje, mjikongoje, mje juu mpate na serikali ipate, mtupunguzie. Kwa niwaombe sana, niwatie moyo, nendeni kafanyeni kazi. Tumewapa fursa, tumewaachia mazingira mazuri, fanyeni kazi, mkuze mashirika yenu, msibaki nyuma. Mmemwona Ruth alipokuja hapa, kaja kwa kujidai kweli, anaongea pale, namuona ana furaha ya moyo, anajidai kweli. Hivi ndivyo unapata raha unapofanya, si ndio? Kwa nendeni kafanyeni hivyo. Nendeni mkafanye tathmini kwenu, kwa nini hamuwezi, kwa nini hamfiki. Halafu yale yanayowasibu yaondosheni, yatafutieni dawa. Kama dawa yake sheria, tuambieni, tutabadilisha sheria. Kama dawa yake miongozo, semeni, tutabadilisha miongozo. Lakini nendeni kajitazameni, kajitathmini, halafu yale yanayokera, yanayowazuia msifanye, yaondosheni. Sasa kama yanayozuia msifanye ni nyie wenyewe, sasa itabidi tuangaliane kwa jicho jingine huko.